Na kwenye taarifa nyingine ni kuwa maafisa wa kikosi cha Flying Squad wanawasaka majambazi watatu wa genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi wa Litein, kaunti ya Kericho. Maafisa hao walipelekwa eneo hilo kutoka Nairobi baada ya wenyeji kulalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama kufuatia kuuawa kwa watu watatu katika muda wa wiki mbili.
Waliouawa ni mwalimu wa shule ya upili Willy Sang na mkewe Eveline na mwanafunzi wa kidato cha kwanza Kevin Mutai na taarifa ya kina kuhusiana na mauaji hayo ya Kericho.
Kwa muda mrefu mji wa Litein katika kaunti ya Kericho umekuwa ukijulikana kwa shughuli za kilimo.
We do not have incidences of death or of murders, incidences of stealing or burglary, or anything that we could feel like a security threat in our village.
Alfajiri Julai 21 mwaka 2018, kijiji cha Chesingoro kiligubikwa na huzuni. Mwalimu wa shule ya upili ya Cheborgei Willy Sang na mkewe Eveline walipatikana wameuawa.
The place was quiet, it was silent. It was only up to 8 o'clock in the morning, 8 a.m., when screaming started.
Kulingana na wenyeji, kulikuwa na wageni waliotembelea familia hiyo Ijumaa na kula chajio pamoja, lakini mwendo wa saa 3 usiku watu wawili waliokuwa wamefunika nyuso zao waliingia chumbani na kuua Willy na mkewe.
The killings happened while these visitors were in the house.
Nikasikia nduru,
Ukafanya nini?
nikasema mama ameenda.
Mwanawe mdogo wa kike angali ana jinamizi la mauaji.
Hao walikuwa wameenda kulala. Hao wageni walienda na Tetia kulala. Kisha Tetia akasikia mama akipiga nduru. Sasa kuuliza, akaambiwa we nyamaza, hawa ni Al-Shabaab, watakuja alafu wakuvamia hata wewe. So kila siku huwa anatuambia hivyo.
Kinachowashangaza wengi aidha ni mbinu walizotumia majambazi kuingia chumbani. Maafisa wa polisi wamesema walivunja dirisha hili, huku baadhi ya wenyeji wakidai walipitia mlangoni.
It is impossible for the murderers to have got through this window, then directly jump on the bed where the visitors of the late couple were sleeping at, without them having had any movement of the sort, as they are claiming that they never had any movement.
Tarehe 4 mwezi huu washukiwa watatu walifikishwa mahakamani, lakini waliachiliwa kwa dhamana, huku ushahidi zaidi ukihitajika ili kesi iendelee. Wiki mbili baada ya mauaji ya Willy na mkewe, shambulio lingine lilitokea. Wakati huu ni katika kijiji jirani cha Getarwet. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza Elias Kipchirchir alipatikana ameuawa kinyama.
Nilimpata Elias asubuhi on Saturday saa 1 akiwa amekongwa hapa na pia kukatwa hapa kwa masikio, kung'olewa kucha na pia ya miguu kung'olewa na kukatwa nyama hapa.
Tukio hilo liliwaghadhabisha wenyeji walioamua kuandamana wakishinikiza wanaoshiriki uhalifu huo wakamatwe. Waliwalaumu maafisa wa polisi kwa kutowajibikia usalama wao.
Nikaenda mpaka ndani kwa Elias, nikaona Elias, nikaenda kuruta nini mkono, nikaona Elias, kumbe amekufa, nikaweka nduru.
Na Ijumaa tarehe 3 mwezi huu, maafisa wa Flying Squad kutoka Nairobi walipelekwa eneo hilo kuchunguza mauaji hayo. Baada ya siku mbili, maafisa hao waligundua kwamba watu waliomuua Elias ni majirani, kwani walikuwa wamekodisha nyumba mita chache kutoka alikokuwa anaishi marehemu. Walimuua Elias kwa kuhofia atatoa habari kwa polisi, kwani walitumia pikipiki yake Ijumaa usiku walipoenda nyumbani kwa Willy.
Nikaona watu wakikuja na pikipiki, watu wa nne, driver na watu watatu. Mmoja alikuwa anasimama nyuma. Akakuja hao wakakuja wakaingia hapa ndani.
Wakati hawa officers waliingia hiyo nyumba, walikuwa wanataka kuingia na waliona hawa wahalifu wakiwa na silaha gutu kama banga na axe na shoka na zile zingine za kuvunja manyumba.
Pamoja na vijiti ambayo ina msumari ya kupiga watu kwa vichwa. Wakawa waliambiwa wasurrender ili washikwe na wapelekwe police station wahojiwe, lakini walikataa na walianza kuvamia officers na silaha kama shoka na panga. Ndivyo waliuawa kwa sababu walikataa amri, na ni wawili.
Tulikuwa tumehangaika sana ha? Tukisikia hata panya ikifanya kaka, tunasema ni huyu ama ametukata, anakuja kutukata usiku.
Baadhi ya washukiwa wakuu katika mauaji hayo bado wako mafichoni, lakini maafisa wa upelelezi wanasema kwamba wana habari za kutosha kuwahusu, huku wakisisitiza kwamba hawatapumzika hadi pale hali ya utulivu imerejea katika eneo hili. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya